Kazi kubwa iliyopo mbeleni petu ni tathmini ya mitihani tuliyofanya mwaka jana.
Halmashauri ya Wilaya Handeni imefanya kikao cha tathmini ya matokeo ya mitihani ya darasa la 4, darasa la 7, kidato cha 3 na kidato cha 4 kwa mwaka 2023 na kutoa zawadi kwa walimu na wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mitihani hiyo. Aidha, katika kikao hicho halmashauri imepanga mikakati ya kupandisha ufaulu kwa mitihani ya mwaka 2024. Na hapa afisa elimu mkoa wa Tanga anaeleza.
Malengo yetu kwa mwaka huu 2024 ni kupandisha ufaulu, na ufaulu ni 100%. 100% PSLE, 100% darasa la 4, 100% form 4, 100% form 2. Kwa maana hiyo, ili tuweze kufikia pale 100%, tunatakiwa maandalizi tuanze tokea darasa la kwanza au awali form 1, tokea form 5 wakifika. Sawa ndugu zangu? Tunaelewana wakuu wa shule wenzangu na maafisa elimu wenzangu, maafisa elimu kata wenzangu. Ufuatiliaji kabambe ule ambao tumekuwa tukiufanya kwa miaka mitatu sasa mfululizo, tuuendeleze na kuhakikisha tunafanya kwa moyo wote. Na maafisa elimu kata watume tarehe 10 wanapotuma halmashauri wananitumia nakala, wanatuma mkoani. Cha mchana kitolewe kwa shule zote kwa ukamilifu. Chakula cha mchana kwa shule za kutwa tuhakikishe zinatolewa. Zinatolewaje? Kama tutachanga, kama tutalima, kama tutafanya nini, zitolewe. Lakini sambamba na hilo, kila shule ilime heka 6 za chakula. Vikao vya wazazi vifanyike hadi kufika tarehe 15 mwezi wa 3, kila mmoja amefanya vikao vya wazazi. Kama umeshafanya well and good, lakini vikao vya wazazi vifanyike, ambavyo vikao vya wazazi hivi tutawaelewesha haya tuliyokubaliana na how to implement them, lakini pia kuwapa feedback ya mambo yanayofanyika, kwa sababu unakuta maeneo mengine watu wanalaumu serikali au wanatulaumu, wanashindwa kutuelewa, kumbe ni kwa sababu hamna vikao vya wazazi. Ukipata hela, hela zimepatikana za serikali, bandika pale wazazi waweze kujua kwa mwaka huu tulipata hela kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, lakini pia tumetekeleza yafuatayo, tulikuwa na wanafunzi kadhaa. Haya matokeo tunayoyasema haya, let them be known kwa wazazi ambao ndio wadau wakubwa. Mwisho wa kukamilisha mada kwa madarasa ya mitihani darasa la 7 na form 4 mwisho tarehe 15 mwezi wa 5, mwisho kukamilisha mada.
Ndugu zangu walimu, sisi waheshimiwa madiwani tupo kwa ajili yenu. Pindi mnapopitia changamoto mbalimbali zinazohusu wazazi, ni vyema mkatushirikisha. Mimi naamini katika hili mshikamano ndio nguzo pekee inayoweza kuendesha hili gurudumu. Kidole kimoja wanasema hakivunji chawa, si ndio jamani? Mimi naamini kama tutashirikiana katika kutatua changamoto zetu zinazohusiana na wananchi, zinazohusiana na walimu na wazazi, kila kitu kitaenda sawa. Huko mitaani kweli kuna dhana kabisa potofu inasemekana kwamba kuna wazazi hawataki watoto wafanye vizuri, lakini hiyo yote ni kwa ajili ya kukwepa majukumu. Sasa kama itatokea mzazi anafanya hivyo, wala usisite. Mimi kama mwanasiasa, mimi kama diwani wa kata, nitashirikiana na wewe bega kwa bega kuhakikisha kumwelimisha huyu mzazi ili akae sawa. Lakini pia kuna uongozi wa kijiji kama vile mtendaji wa kijiji, mtendaji kata, wapo kwa hatua za kisheria ili kwenda kuwadhibiti watu kama hawa. Na utoro unachangia sana katika vilio vyenu, na tumesikia changamoto zinazowakabili. Sisi tuko pamoja na nyinyi, tutasimamia wananchi wetu, tutawashauri kwenye vikao na sehemu mbalimbali kuhakikisha adha ya utoro inapungua na inakwisha kabisa.
Kundi la kwanza ni mkakati wa kisera, yaani kila idara ikifuata hapo anatoboa. Sehemu ya pili ni mkakati kabambe. Mambo gani wewe kama mkuu wa shule ukiyafuata na ukatekeleza unaingia kwenye 10 bora. Tukianza na mambo ya kisera, tunasema mambo ya msingi ya uendeshaji wa shule yamegawanyika Katika sehemu nne. Sehemu hizi, namba moja ni uwezo na moyo wa kujituma. Uwezo na moyo wa kujituma, commitment kwa kiongozi wa elimu. Epuke visingizio na vikwazo, tung'ang'ane mpaka matokeo chanya yapatikane. Wakati afisa elimu wa wilaya amesoma matokeo shule 10 bora, 10 duni. Zile 10 duni watu wameulizwa, kwa nini ulifelisha? Mimi ile shule ina watoro wengi sana, ile shule ina wazazi wasioelimika, wasioelewa, wasiozingatia elimu. Hivyo vyote ni visingizio na vikwazo, na ndio maana umepelekwa wewe kiongozi wa elimu uende ukadhibiti utoro, uende ukawaelimisha wale wazazi, hatimaye wakuelewe, uweze kupata matokeo chanya.
Niwakumbushe, kwa sababu ni jukumu lenu walimu wote, kila mwalimu atekeleze wajibu wake na waangalie wanafunzi wake, kwa sababu wanafunzi katika darasa hawalingani kwenye elimu zao, kwenye akili zao walizonazo. Kwa hiyo ni lazima kuchukuliwa juhudi maalum. Mwisho wa siku kwenye shule zetu tutoe E0 na tuwe na kiwango kizuri cha ufaulu. Waratibu elimu wote ni lazima kila mratibu aangalie eneo lake ambalo amepangiwa, kwa sababu kuitwa mratibu ina maana kuna shughuli maalum ambayo wewe unaenda kuifanya. Miongoni mwa shughuli kuifanya ni kuangalia shule zako zinaenda kwenye utaratibu gani, na kama kuna shule inaenda tofauti na ule utaratibu, wewe uende ukasimamie, kwa sababu ushafikia kwenye majukumu, ushauri, uone namna gani tunafanya ili tuhame pale walipo hiyo shule na kuingia kwenye kundi ambalo tunaenda kuhitaji. Tumekumbushwa kutoa motisha kwa maafisa elimu wetu, na tutoe motisha tufike mara tuwafuatilie, tuone nani hafuatilii kwenye shule zake. Kuna maafisa tarafa na maeneo makubwa sana, ni lazima wawezeshwe waende wakasimamie elimu. Mwisho wa siku halmashauri yetu ichukue nafasi kubwa katika mkoa huu wa Tanga. Tuwe tumehama kwenye 95 na huko kwenye 80, tuelekee kule kwenye 100 kwa sababu ndio kwenye lengo. Niwashukuru sana na niwapongeze sana kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya na kazi ngumu ambayo mnaifanya. Kuna changamoto nyingi sana kwa wananchi wetu na sisi pia wazazi pia kuna changamoto, lakini niwaombe pale mwanafunzi anaposema kwamba yeye ameambiwa na mzazi wake asifanye vizuri kwenye mtihani, wakati yeye darasani unajua yuko vizuri, ni vema huyo mzazi akaitwa ofisini, ukiwa na mtendaji kata yupo na afisa tarafa na polisi kata hayupo, ili tufike mahali tukomeshe huu utaratibu wa wazazi. Tutoe onyo na ifikie mahala watu wajue kwamba mwanafunzi anatakiwa asome kwa akili yake, akifeli afeli kwa akili yake, sio afelishwe kwa sababu ya kauli za mzazi zisizokuwa na sababu za msingi. Rais anapambana sana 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 katika miundombinu. Sasa ni sisi na sisi tuonyeshe tunamsaidiaje rais. Miongoni mwa kumsaidia ni kuona wazazi wenye mawazo kama hayo tunawaenda kuwachukulia hatua.
Kwa kidato cha nne, sisi Handeni DC ndio halmashauri ambayo ina ufaulu mkubwa hivyo.
Kwa hiyo kati ya wanafunzi watakaosambaa huko nchini kuna wanafunzi wanaotoka halmashauri ya wilaya Handeni wenye wani kali.
Sisi tumetambua jitihada za walimu, kwa sababu kwa asilimia 95 tuliyoipata ni jitihada zetu sote.
Kiasi cha pesa cha milioni 5,573,000 kitatolewa kwa ajili ya kutoa zawadi.
Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi kwa mwaka 2023 ulifanyika nchini kote kuanzia tarehe 19 mwezi wa 9 hadi tarehe 14 mwezi wa 9 2023. Halmashauri ya wilaya ya Handeni ilikuwa na jumla ya shule za msingi 123 zilizofanya mtihani huo. Watahiniwa waliofanya mtihani huo walikuwa 7973 wakiwemo wavulana 3443 na wasichana 4530. Hali ya ufaulu, waliofaulu ilikuwa ni wavulana 2847, wasichana 3585, jumla 6432 ambao sawa na ufaulu wake ni asilimia 80.67. Wanafunzi wote waliofaulu walichaguliwa kwenda kwenye shule za sekondari na kufanya jumla wanafunzi wote waliofanya mtihani walichaguliwa kuendelea na Kidato cha kwanza kwa mwaka 2024 ambao walikuwa 6432. Tuna idadi ya walimu waliofaulishwa kwa ufaulu wa daraja la A darasa la 7. Kila A imenunuliwa kwa shilingi 1000. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji ametoa 1,915,000 waliopata A kwa darasa la 7 yote. Kila somo ni shilingi 1000.
Sisi walimu kazi yetu ni kazi ambayo inahudumia maisha ya watu, kuwalea kutoka kutokujua jambo mpaka wajue, kuwasaidia wabadilike tabia na mwenendo. Kwa hiyo sisi walimu wenyewe tunapaswa kuwa na mwenendo na tabia njema ili kile tunachowaambia wengine wakione kwenye maisha yetu. Sisi viongozi wakuu wa shule tuna dhamana kubwa ya kusimamia maadili ya walimu wenzetu, na sisi ni mamlaka halali ya nidhamu. Kwa hiyo tunategemea kwamba kila mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuwa mkuu wa shule ameonekana ana sifa hizo za kiuadilifu. Kwanza, taaluma yake iko vizuri na ni mwadilifu. Kwa hiyo atawasimamia wengine kuwa waadilifu. Niwasihi na kuwaomba kwamba ule wajibu uliowekwa mikononi mwetu wa kusimamia maadili na nidhamu ya wengine tutekeleze vizuri. Wapo wakuu wa shule ambao hawajali ile nafasi, wanahisi kwamba wakisimamia maadili wataonekana wanoko hivi, lakini pale unajua unatekeleza wajibu wako wa kisheria.